Ndugu zangu, ufisadi katika nchi hii, upotevu wa mapato ya watu yatokanayo na kodi za wananchi wetu ni mambo ya kutisha na chanzo cha umaskini katika nchi yetu. Watafiti wanasema 30% ya matumizi ya serikali ya Tanzania ni ubadhirifu, ni dili za watu. Likijengwa darasa mkaambiwa limetumia milioni 10, jua milioni 3 ni dili ya watu, 30%. Mkiambiwa imejengwa zahanati kwa shilingi milioni 100, jua milioni 30 watu wameweka mfukoni. Serikali ya CCM ni biashara. Barabara zikijengwa mkaambiwa imetumika bilioni 1, jueni milioni 300 imepigwa. Matokeo yake wanaongezewa wananchi tozo, wanaongezewa wananchi kodi, wanaongezewa wananchi makato ya aina mbalimbali kwenye bidhaa na makodi ya ajabu, ili kufidia upotevu au upigaji wa watu ndani ya serikali. Leo nchi yetu, ndugu zangu, ina msiba. Malalamiko ya ugumu wa maisha ni msiba. Ukienda Lindi unakuta alio, ukienda Mtwara ni alio, ukienda Kagera, Kigoma, Dar es Salaam, Arusha, Moshi, kila mahali ukienda, Mbeya, Iringa, hakuna mahali nchi leo wananchi wa kawaida wanatabasamu. Wananchi wote wana misiba ya umaskini. Nchi hauna umeme. Mwanzoni walituambia umeme hakuna kwa sababu hakuna maji. Uongo jamani? Mvua zimenyesha mzee safari hii. Mvua zimepiga tangu mwaka jana mwezi wa 9, mabwawa yote yamejaa maji. Leo wanatuambia story hakuna umeme. Ni kwa sababu Tanzania tumekuwa pole sana. Nchi yenu ina hali ngumu. Hii nchi inaendesha uchumi kwa mikopo. Kila ukimsikiliza waziri wa fedha anakuja na taarifa, tumekopa hapa, tumekopa pale. Haleti mipango ya kuimarisha uchumi. Wanatuambia mipango ya mikopo, mikopo, mikopo. Leo nchi ina dola. Dola ndio kichocheo kikubwa cha uwezeshaji wa biashara za ndani ya nchi na katika jamii ya kimataifa. Nchi yetu 70% ya biashara za ndani msingi wake ni dola. Tunaagiza mitumba kwa dola, tunaagiza mbolea kwa dola, tunaagiza chakula kwa dola, tunaagiza mafuta kwa dola, tunaagiza madawa kwa dola, tunaagiza mafuta ya taa, mafuta ya petroli na dizeli kwa dola. Leo serikali ya nchi yetu haina dola kwa sababu ya usimamizi mbovu wa uchumi wa taifa letu. Dola mjini hazipo. Uongo kweli? Dola leo zinauzwa black market. Hali ya uchumi ni ngumu, na kama dola inaweza kuuzwa kwenye soko la rushwa, soko la black market, maana yake ni kwamba kila kinachoagizwa nchini kitakuwa na gharama kubwa kuliko kawaida. Matokeo yake gharama za maisha zitaendelea kupanda. Sasa ndugu zangu, huu ndio msiba wa nchi tunaozungumza. Tunatokaje hapo? Tunatokaje hapo? Tumesema Chadema mara kwa mara kwamba mojawapo ya shida kubwa inayotukabili ni serikali yetu kuwa serikali ya anasa. Katika bunge la majuzi, eti wabunge wanakaa Dodoma wanasema viongozi wetu wanasafiri kwa shida, serikali inunue ndege nyingine. Yaani wanunue ndege mamilioni ya hela. Ni hivi, Rais Samia akisafiri leo akienda Ulaya, haendi siku hizi kwa ndege za abiria tena. Anachukua ndege ya Tanzania Inabeba watu 150 Airbus, wanapanda yeye na marafiki, wanabeba na washikaji, kikundi cha watu kama 40. Ndege ya biashara inapelekwa Ulaya, inaweza ikakaa wiki 2 ama ikaenda Arabuni ikakaa wiki 2. Gharama zake ni za kutisha. Bado anaona haitoshi, anatembea msafara wa rais, msafara wa makamu wa rais, msafara wa waziri mkuu, msafara wa naibu waziri mkuu, msafara mpaka wa Makonda una magari karibu 50, 70, 100. Uongo kweli? Alafu anatuambia nchi hii ni masikini. Hizo zote ni matumizi mabaya ya kodi za wananchi. Makonda na viongozi wengine wa CCM wakija Arusha, mashule yanafungwa, walimu wanalazimishwa, wanavishwa nguo za binafsi na wanafunzi wanaletwa kwenye mikutano. Uongo kweli? Maofisi ya umma yanafungwa, mashirika ya umma, ofisi zinafungwa, watu wanabebwa kwa lazima kwenda kwenye mikutano ya watu wa CCM. Naomba niwaulize wana Arusha, leo nani mmoja hapa amelazimishwa aje kwenye mkutano huu, na kama sio mapenzi yenu wenyewe, yupo aliyelazimishwa? Gharama za ajabu. Eti anakuja kiongozi wa CCM, shule zinafungwa, hata shule za binafsi, ofisi za halmashauri zinafungwa, ofisi za jiji zinafungwa, mashirika ya umma, wafanyakazi wote wanalazimishwa kusondwa kwenda kwenye mikutano ya CCM. Mambo ya kipumbavu na kijinga kama haya hatupaswi kuendelea kuyavumilia. Watanzania tufike mahali tuseme sasa ni nini? Tuseme sasa nini? Tuseme sasa imetosha. Ndugu zangu, wakati gharama za maisha zinapanda, wakati wenzetu kwenye serikali wanafikiria kununua ndege, wakati wenzetu kwenye serikali wanaamua kuongeza mishahara na marupurupu ya wake za viongozi, mishahara ya watumishi wa umma, mishahara ya wafanyakazi kwa zaidi ya miaka 10 sasa haijabadilishwa chochote cha maana, pamoja na gharama za maisha kwenda juu. Kama mwaka jana uliweza kutumia shilingi 10,000 kununua chakula, mwaka huu utalazimika kutumia shilingi 20,000 kununua chakula kile kile, wakati kipato chako kiko pale pale. Uongo jamani? Hawa jamaa bila aibu yanakwenda nakaa Dodoma. Yaani iko hivi, rais aliyeko madarakani mshahara wake, rais yeyote mstaafu analipwa mshahara 30%, samani 80% ya rais aliyo madarakani. Wanaona haitoshi, wanampa na nyumba bure, wanampa na gari bure, kila baada ya miaka 3 anabadilishwa magari, anasafirishwa bure, anatibiwa bure, anasafiri daraja la kwanza. Mnamwona Kikwete leo. Kikwete alikuwa rais wa nchi miaka 10 iliyopita, uongo? Zaidi ya miaka 10 iliyopita. Lakini akisafiri Samia na Kikwete yuko pembeni. We Kikwete umekuwa msaidizi wa Samia wewe. Mbona wakati wa Magufuli hatukukuona? Uongo kweli? Kila Samia akienda Magufuli pembeni. Wewe baba, wewe rudi Msoga. Tunafanya matumizi. Kikwete ni rafiki yangu, sina ugomvi naye, lakini kwenye ukweli tunasema nini? Wewe ulishafanya miaka yako 10. Kila rais akienda mahali Kikwete yuko pembeni. Wewe Kikwete ni msaidizi wa rais. Sasa mambo yote haya yanaongeza gharama za maisha ya wananchi. Kikwete akienda haendi kwa gharama zake, anaenda kwa kodi zenu. Ujinga kama huo nchi nyingine hawafanyi. Amesha staafu, Analipwa. Na juzi amepitisha sheria, tena mapendekezo ya sheria hiyo aliyapeleka bungeni mkewe Salma. Salma analipwa, Kikwete analipwa, wanalipwa marupurupu mamilioni. Sasa mambo ya familia siingilii, lakini nachokisema ni nini? Yote haya yanawezekana kwa sababu Watanzania kwa miaka mingi tulikuwa wapole vya kutosha. Sasa ni lazima ndugu zangu tufike hatua tubadilike, tuweze kurekebisha mambo ya msingi katika nchi yetu. Nimesema tumemaliza raundi hii ya maandamano. Najua na sitaki kusema kabla hatujazungumza, lakini nimesema utamaduni huo tutauendeleza maeneo mbalimbali ili tufike mahali tuone kwamba wananchi hawa wanaumia, wana umasikini ambao lazima tupiganie. Sisi na viongozi wenzangu katika meza kuu hii lazima tusimame kwa pamoja kuhakikisha mambo haya ya kihuni hayafanyiki tena. Ndugu zangu wa Arusha, najua wengine wenu mmetembea sana siku ya leo, mmechoka. Arusha mmechoka? Arusha mmechoka? Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie mkutano wa leo kwa kuomba sana wana Arusha na Watanzania wenzangu wanaonisikiliza mahali kokote walipo, tuchoke kulalamika. Sasa tuanze kufanya siasa za action. Action, action. Lakini ili tuweze kufanya vyema siasa za action, ni lazima kwa kiwango kikubwa sana tujenge miundombinu ya vyama vya siasa vyenye nguvu vinavyoweza kusukuma action hiyo ikawezekana. Ndio sababu leo chama chenu Chadema kimeweza kuwaunganisha Watanzania wote tukaingia barabarani. Tungekuwa sisi ni chama dhaifu, ni chama kisichokuwa na viongozi makini, kingekuwa ni chama ambacho hakijasimama kupambana kwa maumivu, leo CCM ingeturejesha kwenye mfumo wa chama kimoja cha siasa, jambo ambalo leo tunajivunia Chadema tumeweza kusimama tofauti nalo. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu wa Arusha, nawaomba sana, nchi yetu tunakusudia kwenda kwenye chaguzi tukiwa tumejipanga. Wakati tunajipanga kupigana upande mmoja, kupigania mifumo huru na ya haki ya uchaguzi, kwa sababu wakati tunapigania mifumo huru ya uchaguzi, sitaki tuseme kwamba tushiriki uchaguzi. Tunahitaji kuimarisha chama wakati wote, kama vile uchaguzi ni kesho. Tunataka mwanze kufikiria nani wanakwenda kuwa wabunge wenu, nani wanakwenda kuwa madiwani wenu, nani wanakwenda kuwa wenyeviti wa mitaa, nani wanakwenda kuwa wenyeviti wa vitongoji, nani wanakwenda kuunda serikali za vijiji, nani wanakwenda kukamata halmashauri za jiji. Lazima tukipange chama kama vile tunakwenda vitani kwenye vita ya uchaguzi.